What up, what up, what it is, my good people, karibu katika Rasharasha. Kwa mujibu wa Insider, inaripotiwa kuwa Chris Evans huenda akarejea kwenye Avengers Secret Wars. Bado haijawa clear kama atarejea na role yake ya Steve Rogers, Captain America au John Storm, Human Torch. Acha tuone itakuwaje, maana hapo kila mtu ana mawazo yake kutokana na uwezo wa bwana Chris Evans kwenye character ama roles anazopewa. Star wa Superman Henry Cavill huenda akaingia kwenye history nyingine baada ya kuwa anazungumzwa zaidi kujoin another big franchise. Well, wadau wanasema Cavill ndio star namba moja anayependekezwa kucheza kama James Bond mpya au 007, huku Tom Hardy akiwa namba 2 na Idris Elba akishika nafasi ya tatu kwa wanaopendekezwa kama James Bond ajaye. BET Plus wameachia trailer ya The Most Anticipated Season 3 ya series pendwa ya Tyler Perry, Zatima. Pia wamesema Season 3 ita premiere Alhamisi ya Oktoba 3 mwaka huu. Series itazinduliwa kwa kutoa episode 2 za mwanzo na baada ya hapo zitakuwa zinatoka episode 2 kwa kila wiki hadi kufikia final episode mnamo Oktoba 31. John Cena, mzee wa vituko na kauli tata, this time around kaja na msimamo wake wa kusema anataka kuishi maisha na kuenjoy to the fullest na sio kuwa baba na kuanza kulea watoto. Inachekesha kidogo kutoka kwa mkongwe huyu, maamuzi ambayo alizungumza na mke wake Shay Shariatzadeh. Katika appearance yake kwenye kipindi maarufu cha mahojiano Club Shay Shay, Cena ameshare namna gani yuko curious to live his life na anafahamu commitment zilizopo kwenye kupata watoto na malezi yao kwa ujumla, na ndiyo mawazo ya kusema hataki kuwa baba yalipotoka hadi kufikia kusema hadharani kwamba yeye hana mpango kabisa wa kuwa na watoto, anataka kuenjoy tu life yake, bado yupo yupo sana kuwa baba. Moja kati ya series kali ni Tulsa King ya kwake mtu mzima Sylvester Stallone aka Rambo aka baba wa mabinti anayeishi poa sana na watoto wake, na star wa movies kibao amerejea tena kwa kutuletea season 2 ya Tulsa King na premiere ni tarehe 15 Septemba mwaka huu wa 2024. Imepita miaka kadhaa tangu ilipotoka filamu ya Ocean 11 kwenye mtiririko wake wa The Last One ilikuwa ni Ocean 13 iliyotoka mwaka 2018. Well, finally Ocean 14 is in works na waigizaji wake wale wale wanatarajiwa kurudi kwenye nafasi zao, na hapa namzungumzia Brad Pitt na George Clooney kurudi kwenye roles walizocheza kwenye franchise hiyo tangu mwanzoni. Will Smith pamoja na kampuni ya uzalishaji filamu na usambazaji ya Paramount Pictures wameburuzwa mahakamani kwa kesi ya copyright infringement. Jambo kubwa hapa ni suala la haki miliki, na mwandishi wa masuala ya science fiction Kisinga Sibanda ameshtaki kuwa kunyimwa haki za msingi pamoja na kutohusishwa kwenye copyrights. Hivyo basi filamu ya Gemini Man imeingia matatani na mzigo unaodaiwa hapa ni 7 figures, yani mabilioni ya dola za Kimarekani. Sijui kama safari hii Will Smith atachomoka, maana kama amekuwa akiandamwa na makesi kibao. Kwa upande mwingine, Will Smith naye ameamua kung'atuka kwenye nafasi ya lead role katika upcoming project ya Sugar Bandits. Kwa mujibu wa Deadline, filamu imebase kwenye novel ya Chuck Hogan's inayoitwa Devil in the Exile, kitabu kinachoelezea maisha ya maveterani wa kijeshi kwenye vita vya Iraq wanaoamua kuingia kwenye biashara ya madawa ya kulevya mjini Boston, Marekani. Former heavyweight champion Mike Tyson amemwagia sifa za kutosha filamu ya City of Dreams na kusema it's a must watch film kwa kila mzazi anayetaka kumweka mwanaye salama. Movie inayoangaza kwenye uhalisia wa shida za duniani kwa maeneo tofauti tofauti. Na movie hii inamzungumzia kijana mdogo anayejikuta kanasa kwenye mazingira magumu na kumlazimu kufanya kazi kwenye hali mbaya zaidi mjini Los Angeles. Project mpya ya director Francis Ford Coppola, mzigo unaitwa Megapolis, na safari hii una maajabu sana, na amejaribu kwa kila uwezo kuepuka zile AI quotes ambazo zilimletea shida kutokana na comments za fans. Na kwenye hii new trailer wamesheheni mastaa kibao kama vile Shia LaBeouf, Giancarlo Esposito, Laurence Fishburne, Jon Voight na wengine wengi. Tayari mapokeo yamekuwa bomba na of course matarajio ni makubwa kwenye movie hii ya Megapolis. Kwa wale watu wa comedy na sitcoms watakuwa wanaikumbuka vyema Everybody Hates Chris. Kwa sasa tunaweza kusema Everybody Still Hates Chris ndio mchongo mzima, na hii ni katika mfumo wa animation, huku trailer ikiwa imeshatoka na chuma kinatarajiwa kutoka rasmi Septemba 25 kupitia Comedy Central. Well, that's all for Rasharasha. See you next time. Bye bye.